Future is always held by the power of the words that we speak and the power of the words that are like thoughts are in thought form katika maisha yetu. Kuna maneno yako ndani yetu hayajaongewa na kuna maneno ndani yetu yanaongewa, tushayaongewa. Kwa hivyo kuna maneno ukayaongea yataonyesha wewe ni mtu aina gani, na unaweza kujiunganisha na watu kupitia kwa maneno yako, na unaweza kujiseparate na watu kupitia kwa maneno yako. So I want you to know how words work. Maana wewe bila neno ni sawasawa na mtu ambaye asiyeishi. Kwa hivyo words are very very important in human life. The second thing, remember words that you speak, kama vile wanasema, are past tense of your thoughts. Maneno unayoyaongea huwa ni past tense ya mawazo yako. Kwa hivyo, kwa maneno mengine, mawazo yako ni maneno ambayo hayajatumika ama hayajakuwa uttered out na ulimi. Kwa hivyo hayajapungua kuwa maneno, maana in fact mawazo yanaweza kukudrive zaidi kuliko maneno ya kinywa, kwa sababu masaa mengine kile unakiongea kwa kinywa haraka, kwa sababu inaweza kuwa umesukuma, lakini haujamaanisha. Lakini mawazo hukufanya ukamaanisha ndani. Ndio maana inaitwa mawazo. Umetafakari kitu kikaingia kwako na kikaanza kukuletea maamuzi. Kwa hivyo haijalishi utaongea ama hautaongea, ndani yako tayari mawazo ni mtu anayeongea na ni mtu ambaye ako na nguvu ya ku direct destinies. So haijalishi uko na mtu ama hauna mtu, but your thoughts can speak within you and they can sharpen all the times ziweze iweze kudistort your destiny life. Barabara yako mahali unaelekea inaweza ya wema inaweza tatizwa na mawazo yasiyo sahihi ambayo yako ndani yako. Siku moja nilikueleza ya kwamba thoughts are soldiers that guard your thinking pattern. Mawazo ni kama wanajeshi ambao wanaolinda jinsi ambavyo unavyopaswa kufikiria ama kutafakari. So chochote unachokitafakari kinainuka kama mwanajeshi ambaye anachukua usukani kuweza kucontrol your life. Kwa hivyo mwili wako bila mawazo hakuna chochote. Sasa ili ni sapoti hii na neno, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu, na kupitia huyo yote yalifanyika. Najaribu kutaka kuleta hii uone ya kwamba God is inseparable with his word. Mungu hawezi kumwondoa kwa neno lake, kwa sababu yeye ndio hiyo neno. Kwa ufupi, when somebody believes in what he says, he becomes what he says. Praise God. Mtu akiamini kile anakiongea, maana yake mawazo yako ndani yako kama ndio unayatumia kuweza kuacha watu, unakuwa mmoja na maneno yako. Kuna watu, ndio maana nasema mioyo yetu ni muhimu sana na mawazo yetu, sababu hapa ndipo panatoka chemichemi ya uzima. So ikiwa namaanisha hivyo, naongea juu ya the source of the word na ushirika wa mtu na neno, maana kuna uwezekano hilo neno liweze kunena ya kwamba haliko kama huyu mtu akasema, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo neno lilikuwako kwako, lakini inaendelea kusema mbele, naye neno alikuwako ni Mungu. Kwa hiyo kuna neno kwa kwako na kuna neno kwa wewe. So the word becomes you when you trust in the words that are in you. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwenye hofu na shaka asidhani kama amejibiwa. Kwa nini inasema hivyo? Ni kwa sababu mwenye hofu na shaka ni mtu ambaye asiyeishi kwa maneno yake. Ukiwa hauishi kwa neno lako la imani, hii ni ishara unaishi kwa neno lingine linalopinga imani. Kwa hiyo mwanadamu huishi.
Kwa mawazo yako. Sasa leo nataka uweze kuangalia the importance of choosing how you think, umuhimu wa kuchagua vile unawaza na umuhimu wa kuchagua vile unaongea. Ukishindwa kuchagua vile huwa unaongea, utajipata ukiwa umeharibu destiny yako mwenyewe. Ukishindwa kujiangalia vile unawaza, mawazo yako, hata kama mtu hatajua unawaza nini, mawazo yako yatapeleka mwili wako wrong direction. Hakuna mtu atakusukuma. Kile kitakusukuma ni nguvu ambayo umeibuni ndani yako inayoitwa mawazo, na itakupeleka direction ile ambayo umeamua kuwaza. Hawezi enda nje ya hiyo, utaenda vile ambavyo hiyo mawazo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa ni Mungu, na vyote vikafanyika kupitia kwa hilo neno. The same way maisha yako yanaumbwa na kile kiko ndani yako. So mtu asikudanganya kwamba kuna vile mtu anaweza kumanage maisha yako kutoka nje bila kugusa mawazo yako. Mtu akishindwa kugusa mawazo yako kwa kukutia hofu na kukufanya wewe hauwezi, akishindwa kugusa hapo na uendelee ukiwasona kwa mawazo yako, you will overcome na hautashindwa. Chochote cha kukumaliza kinakumaliza kwa sababu mawazo yako hayajakuwa moja na wewe. Mawazo yako yakiwa moja na wewe yatashinda upinzani ambao unainuka kupingana na wazo lako ambalo liko sawasawa na ile kusudi ambalo Mungu analokusudia. Katika kitabu cha Isaya 3:10, waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. So you see vile ambavyo Mungu anatuagiza na kuweza kuelewa vile maisha yanaenda. Maisha hubebwa na matendo, na matendo huzaliwa kutoka kwa mawazo. Kwa hiyo from the thought line, mahali unawazia, kuna vile matendo nayo yanaanza kuchukua direction hapo. Ukishindwa kuwa makini na mawazo yako, utajipata ukienda kwa matendo yale umekubali mawazo yako yaende. And that's why the Bible comes to sharpen our thinking line. Praise God. Biblia inasema ya kwamba renew your mind with the word of God. So before you speak, kuna activities ambazo zinaendelea kwa roho yako. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa roho yako na nafsi yako. Kuna vile ambavyo kama mwanadamu anaweza kushikilia vizuri, kujua jinsi ya kuwaza vyema na kutafakari kusudi la Mungu kwa maisha yake, you will not lose direction.